Msanii wa Bongo Flava Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa na ukaribu na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye alitangulia mbele za haki, ilikuwa ni Machi 17. Sasa kutokana na ukaribu ambao alikuwa nao Harmonize na Rais Magufuli, kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo walikuwa wakishirikiana pamoja, hasa kwenye masuala ya kazi. Tulikuwa tukiona Harmonize alikuwa akienda kutumbuiza kwenye shughuli nyingi sana za aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. So alikuwa akialikwa pale anatumbuiza hasa kwenye kipindi cha kampeni, na hata alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walivishwa kofia ya heshima ambayo alikuwa akifanya hivyo, ama ulikuwa utaratibu fulani kwa ajili ya wasanii ambao walikuwa wakiperform kwenye kampeni za Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Na mbali na kuperform kwenye kampeni ama kwenye hafla za hapa na pale, tunakumbuka hata kipindi fulani aliyekuwa Rais Magufuli aliweza kwenda kule mkoani Mtwara, hasa kule Tandahimba ambako ndiko Harmonize anatokea, na alisimama pale na akasema pengine siku moja Harmonize aje agombee ubunge kwenye lile jimbo la Tandahimba pale. So ulikuwa ni utabiri fulani hivi mkubwa sana kwa Harmonize, na ile ilimkosha sana Harmonize, ilimgusa sana, na mapenzi yake kwa Magufuli yalizidi kuwa makubwa sana, na kuona ni kwa namna gani mtu mkubwa, kiongozi wa nchi anathamini, anaona kilichopo kwa Harmonize kiasi kwamba ana hata mtabiria kwamba siku moja wewe pengine uje ugombee hata Tandahimba hapa. So ni kitu kikubwa sana, na alikuwa anamkubali sana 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 Rais Magufuli. So ni kitu ambacho kilikuwa kinatoka moyoni, ni kitu ambacho kilikuwa kinamfurahisha sana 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 sana. So alikuwa akitumbuiza pamoja na hata kutunga hata nyimbo maalum kabisa kwa ajili ya kusifu uongozi wake, kusifu ambayo anayafanya, mabadiliko makubwa sana, mapinduzi makubwa sana ambayo aliyafanya kwenye taifa la Tanzania. Tuliona masuala ya leri, masuala ya elimu bure, ujenzi wa miundombinu kama madaraja, tunasema zile flyover na mengine mengi sana, madaraja kwenye bahari, lakini pia kule Mwanza miradi mingi sana ambayo ilikuwa inafanyika ambayo inagharimu mabilioni ya pesa. So kilikuwa ni kitu ambacho Harmonize kinamgusa sana, na alikuwa anatoa nyimbo, lakini pia hata kuthamini kazi za wasanii kiasi kwamba hata hivyo alikuwa karibu nao anawavisha mpaka kofia kuonyesha namna gani anathamini na kuheshimu kile ambacho wanakifanya. So mapenzi yote yale makubwa ambayo alikuwa nayo Harmonize kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ameona hapana, yasiishie hapo tu, kwa sababu kwamba ameondoka basi tena, hapana, ameamua kutumia mwili wake kwa ajili ya kuchora tattoo, kuonyesha heshima, kuonyesha namna gani anathamini mchango wa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambao aliufanya enzi za uhai wake katika taifa la Tanzania. So Harmonize bwana akiwa nchini Nigeria amechora tattoo maalum kwenye mguu wake ambayo ina picha aliyekuwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ameshare picha namna ambavyo alikuwa anachora hapo. Inaonekana ni moja kati ya wachoraji maridadi sana wa tattoo, ambapo akichora kitu basi kinatokea kweli kweli. So Harmonize ameweza kufanya hivyo, kuchora tattoo hiyo yenye picha ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye aliongoza taifa la Tanzania kutoka mwaka 2015 mpaka mwaka 2021. So ni kitu fulani hivi cha kitofauti sana, kama ambavyo unaitazama hiyo picha hapo ambayo ameweza kuchorwa hapo, lakini pia ameambatanisha na maneno ambayo ameandika hapo akisema mimi nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Huu ni moja ya misemo maarufu sana ambayo aliwahi kuizungumza hayati Dr. John Pombe Magufuli enzi za uhai wake. So Harmonize ndo amechora hiyo picha hapo, na pia ameandika maneno hayo mazito kabisa kabisa, lakini pia ameona namna gani ambavyo amethamini, alafu pia ameandika RIP Kamanda. So ni kitu fulani hivi ambacho Harmonize ameamua kukionyesha, ni kitu fulani ambacho Harmonize amesema iwe kumbukumbu pia kwenye maisha yake, lakini pia kwa sababu yeye ni icon, yeye ni star, ameona sio vibaya pia akawakilisha wengine wengi waone namna gani ambavyo alithamini Na kuona mchango ambao aliufanya rais aliyekuwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwenye taifa la Tanzania. Harmonize huyo yupo Nigeria sasa hivi kwenye harakati zake za kimuziki, anakamilisha albamu yake, lakini pia aliambatana na wasanii wake ambao ni Ibra pamoja na Country Boy kwa ajili ya kufanya kazi, lakini pia kutanua uwanda wa kazi na kufikisha mbali zaidi muziki wa Bongo Flava. So hayo ndio ambayo tulikuwa nayo kuhusiana na story hii hapo ya Harmonize kuweza kuchora tattoo ya picha ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye ametangulia mbele za haki. Asante sana kwa kufuatilia story hii, lakini pia kwa kutazama. Hii ni Msasa Online. Jukumu lako ni moja tu, hakikisha umeweza ku subscribe ili basi usiweze kupitwa na story zote ambazo tunakuwekea hapa. Sisi tunahakikisha kwamba tunakupa story zenye uhakika, lakini pia za ukweli ambazo zitahakikisha kwamba zinakuhabarisha na kukufanya siku yako iwe nzuri. Hakikisha usubscribe. Basi nasema Msasa kisasa zaidi.